Wako watu wanakuja kwenye maisha yako in the name of kukuombea. Pendwa, mimi huwezi kuamini. Siwezi, yani siwezi kukubali uaibike. Niko hapa na wewe. Siwezi kukubali mtu akuseme. Niko hapa na wewe. By the time you find out, yeye ndiyo msemaji number one katikati ya aliyosema akubali watu wakuseme. Hao ni type ya watu ambao Mungu anataka ujitenge nao, lakini wewe mimi kazi yangu kukufundisha, wewe kazi yako kuchukua hatua. Wako watu mwanangu, ni lazima ujitenge. Kama nisingejitenga na baadhi ya watu, leo nisingekuwa mchungaji. Kama nisingejitenga na watu, leo nisingekuwa madhabahuni hapa. Ilikuwa hatua ya maumivu ya kuwaacha baadhi ya marafiki ambao nilikuwa nawapenda sana, nilikuwa nawakubali sana, nilikuwa najifunza vitu kwao, lakini time ya kumtumikia Mungu ilipofika, Bwana akaniondosha, nami nikatii, nikaondoka kwenye hiyo cycle, nikifikiri nitaaibika. Kumbe tunapoondoka kwa hao watu, Bwana anatutengenezea wengine walio na sababu ya kile Bwana anaenda kufanya kwenye maisha yetu. Hebu huyo Rutu na umuache, hebu huyo Rutu na aondoke. Maisha yako hayatafeli, hayatashindikana eti kwa sababu Rutu ameondoka. Let them go. Wako watu wakikusaidia leo, kesho jiandae kuangalia status. Wako watu wakikusaidia leo, kesho nenda Facebook kasome alichoandika. Leo umenisaidia, nimekushukuru. Kesho naiona caption yako Facebook, unaandika ijapokuwa msaada utatoka kwa Bwana, lakini na mimi nina uwezo wa kugusa maisha yako. Unapiga hesabu, huyu sikanisaidia jana. Hii caption ana